Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Burundi wamesaini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Uvinza hadi Msongati, Burundi. Mkataba huo wenye thamani ya shilingi trilioni 5.6. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba huo, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amelitaka Shirika la Reli Tanzania TRC kuhakikisha mradi huo unafuata vigezo vya kimataifa vya usalama na pia unasimamia bajeti vizuri ili kuzuia gharama zisizokuwa za lazima. Mbarawa amesema mradi huo una vipande viwili ambavyo ni kutoka Uvinza mpaka Malagarasi na kutoka Malagarasi hadi Msongati, jumla yake ikiwa ni kilomita 282.
We need to get value for money. Ni muhimu sana. Vinginevyo tukiwaachia mkandarasi, mkandarasi anafanya kazi lakini naye anatafuta hela, lakini sisi tumsimamie, tuhakikishe kwamba viwango tulivyokubaliana ambavyo ni viwango vya kimataifa vinakwenda kutekelezwa kama tulivyopanga. La pili, usimamizi wa fedha za mradi. TRC, simamieni bajeti vizuri ili kuzuia gharama zisizokuwa na za lazima. Lazima tuisimamie bajeti vizuri, vinginevyo kila siku tutakuwa tunalalamika, lakini fedha haitoshi. Lakini tukisimamia vizuri tutapata value for money. La tatu, ushirikishwaji wa jamii. Ninaomba sana TRC mwishirikishe jamii ambapo mradi huu unapita. ADB kwenye mambo ya evaluation, hasa kulipa compensation, wako very very strict. Mimi nina bahati nimefanya na ADB nilipokuwa waziri wa ujenzi. Nendeni mukasimamie, muhakikishe kila mtu anayestahili kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria analipwa fidia. That is very important, otherwise tutapata shida. La tatu, la nne, hakikisheni mnatoa fursa za ajira kwenye maeneo ambayo mradi huu unapita. Tunataka tuwaone wananchi hawa wanapata kazi, yaani mradi huu ubadilishe maisha ya wananchi. Simamieni utoaji wa corporate social responsibility kwa jamii zinazopitiwa na mradi. Tumekuwa na maneno mengi, hii nayo isimamieni. Ukisimamia hii itatusaidia sana. Hakutokuwa na malalamiko na mradi wananchi wataupenda na utafanywa kazi kwa haraka zaidi.
Kukamilisha kazi hii katika mazingira ambayo dunia iko kwenye msukosuko wa masuala ya kifedha ni jambo ambalo linaashiria commitment ya hali ya juu sana ya viongozi wetu kwenye masuala ya maendeleo. Leo hii Rais Samia alikuwa na sababu nyingi sana na wachumi wote dunia nzima wangemuunga mkono, kwa sababu dunia nzima imepita kwenye msukosuko wa masuala ya kiuchumi. Angesema gharama zimepanda za upatikanaji wa vifaa kwa sababu ya hangover ya uviko. Angesema gharama zimepanda kwa sababu ya mzozo wa kisiasa mashariki mwa Ulaya, Ulaya Mashariki. Angeweza kusema matatizo ya fedha za kigeni ambayo yamekumba dunia nzima. Mchumi yeyote angeelewa. Lakini bado mama huyo akasema sitaki kuona mradi mmoja umesimama. Yote imeendelea na mingine imekamilika.
Kwa upande wake, Waziri wa Miundombinu, Ardhi na Makazi nchini Burundi, Dieudonne Dukundane, amesema uboreshaji wa huduma katika bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa reli hiyo ya kisasa utaimarisha uwekezaji sio kwa nchi hizi mbili tu bali katika ukanda mzima.
Burundi na Tanzania zimekuwa zikifurahia urafiki wa dhati, na tukio hili la leo imekuwa msingi kubwa na fursa za biashara katika nchi zetu. Uboreshaji wa huduma katika bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa reli ya kisasa.
Kuimarisha zaidi uwekezaji sio tu hapa Tanzania na Burundi, lakini ukanda huu wote.
Niwakaribishe kuja kuwekeza Kigoma, kuwekeza kwenye kilimo cha mazao ya chakula, lakini pia biashara, kwenye vifaa vya ujenzi, kwenye mazao ya uvuvi na misitu, utalii kwenye mbuga zetu za Gombe, Mahale. Lakini kubwa zaidi, wanasema unaweza kuchafua maji mpaka mita 400. Sisi Kigoma ziwa letu lina urefu wa mita 1470. Kwa hiyo kuna maji kule chini ambayo hayatahitaji tiba yoyote zaidi ya kuyachukua, kupaki na kuuza. Lakini hiyo ni moja tu. Kwa hiyo kipekee niseme sisi kwetu wana Kigoma jambo hili wanaliangalia kwa hamu kubwa, wamelisubiri kwa muda mrefu, na ndiyo maana jana nilikurupuka nije pamoja na taarifa fupi, kwa sababu wana Kigoma wasingenielewa kwenye jambo ambalo wamelisubiria kwa muda mrefu.
Awali, mkurugenzi mkuu TRC Masanja Kadogosa ameshukuru utiaji saini huo wa kipande cha 7 na cha 8 ikiwa ni awamu ya pili ya mwendelezo wa reli ya kisasa. Amesema ujenzi huo utachukua miezi 72 ukijumuisha kilomita 282, kilomita 240 zitakuwa za njia kuu na 42 njia za kupishana.
Kipande hiki kina ujumla wa kilomita 282 ambapo kati ya hizo kilomita 240 ni za njia kuu na kilomita 42 ni za njia ya kupishania. Nafikiri kwa sasa hivi kwa Watanzania mtakuwa mmeshaelewa kwamba treni huwa zinapishana. Kuna mahala tunasimamisha moja inapita nyingine. Kwa hiyo na zenyewe hizo njia zinakuwa sehemu ya ujenzi. Aidha, kupitia mradi huu kutajengwa daraja linalounganisha Tanzania na Burundi lililosanifiwa kubeba reli na barabara. Kwa maana nyingine kwamba daraja hilo litaweza kubeba modo mbili za usafirishaji kwa reli na barabara itapita hapo, lenye jumla ya urefu wa kilomita 1 na stations zipatazo 7. Kwa hiyo katika upande huo tutajenga station 7 na vituo vya mzigo, na kituo cha mzigo kimoja Msongati. Na usanifu na ujenzi wa mradi huu umezingatia viwango vya standard vinavyotumika katika ujenzi wa vipande vingine vinavyojengwa nchini Tanzania. Fedha za utekelezaji, Mheshimiwa Mawaziri, fedha za utekelezaji mradi huu zitatoka Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X